Kuandika risiti.
Nimejichanganya kuandika risiti
Unachanganyaje?
ambayo ni ya 5.9 nimeipigia kwenye 4.1.
Kule imeandikwa na mrabaha imelipiwa 5.9.
Nimeandikisha vizuri kabisa.
Kwa nini anapunjwa huyu?
Kila kitu hatujampunja, nimejichanganya kuandika risiti.
Naona yeye mwenyewe. Sasa sikiliza bwana.
Utaratibu ule ule kabisa ndio nimefanya.
Sikilizeni bwana, msije mkatufanya sisi watoto wadogo. Unasikia? Hakuna kitu kinaniuma mimi kama nyewe Watanzania wenyewe. Nyewe wenyewe ambao mmepewa fursa ya kufanya hii biashara, mnafanya vitu vya kihuni. Haiwezekani tukawa na soko ambalo liko hivyo linaendeshwa kihuni huni. Haipo hiyo biashara, haipo. Mmenielewa jamani? Hapa pafungwe kwa muda tujiridhishe, na hapo pafungwe na huyo afungwe. Lakini hao wakati wanafungwa mapunda hawa wote wachukuliwe, waende polisi pale, watu wa task force watakuja wachukue, alafu watatuelewa. Sawa. Na wewe mwenyekiti, nakupa onyo la mwisho. Wewe ndo msimamizi wa soko. Wewe ndo msimamizi wa soko. Nikikuta soko lina mambo ya kihuni, mtu ameuza gramu 5.9 analipwa hela ya gramu 4, maana ni kwamba wanakubaliana. Haya mambo lazima wewe uyasimamie. Wewe ofisi yako iko wapi? Au nawe tukague?
Ofisi yangu hapa, niko tayari kabisa. Hii hapa ofisi yangu.
Wewe ndio mwenyekiti.
Ndio.
Wewe nakupa onyo ya mwisho kabisa. Mimi hapa nitarudi muda wote.
Yaani waziri, kwa kuhusu maelekezo hapa, hata mabloka ni mashahidi. Kila baada ya muda huwa tunakaa vikao kwa ajili ya kuonyana kwamba atakayepatikana yuko nje ya utaratibu tusilaumiane. Hata hao ni mashahidi. Hata hao ambao wamepatikana na tuhuma kama hizo, vikao wote huwa wanahudhuria.
Wengine kwa nini hujawahi kutoa taarifa kwa wana tabia hizi?
Taarifa sasa, mimi kwa kuwa ni mwenyekiti wa hapa, sina mamlaka ya kuingia kwenye ofisi kama huyu na kumchunguza kwamba umenunua gramu ngapi, maana mimi ni bloka mwenzangu.
Wanakudanganya tu. Tutashughulika nao. Na wewe nakupa onyo la mwisho mzee. Sawa babangu.
Sina sababu nyekundu mimi.
Huyu hapa anasema una nyekundu ya kuchanganyia na hiyo, unazo gramu ngapi?
Nasema nitatafuta.
Sasa sikiliza, uko wapi sasa hizi?
Ya?
Uko wapi?
Yeye auze tu kama nauza auze.
Wewe uko wapi?
Mimi nipo.
Mimi nataka nione hizo nyekundu ulizonazo.
Eh?
Hizo nyekundu ulizonazo nataka nizione.
Yaani mimi sina sababu nyekundu, nilimtuma tu yeye.
Huyu amesema una nyekundu za kuchanganya. Sasa nisikilize vizuri. Unasikia Joshua? Nenda kwenye kituo chochote cha polisi unachokifahamu, useme waziri wa madini amesema niripoti hapa.